Brian Amwai. Tukisonga mbele ni kwamba baada ya Kombe la Ligi Kuu nchini Uingereza kuwasilishwa nchini hapo jana, Wakenya walipata fursa adimu ya kutazama taji hilo, huku aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya Nigeria na mchezaji wa timu ya Bolton Wanderers Augustine Azuka almaarufu Jay Jay Okocha akihudhuria maonyesho hayo katika eneo la Carnivore. Mwanamichezo wetu Brian Mose alihudhuria hafla hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa siku ya pili, Wakenya ambao ni mashabiki wa ligi kuu ya Uingereza maarufu kama EPL walipata fursa ya kulitazama kombe la ligi hiyo na hata kupiga picha nalo sambamba na kutangamana na mwanasoka mstaafu wa Nigeria Augustine Azuka maarufu kama JJ ambaye aliandamana na kombe hilo, huku mashabiki hao wakizitakia timu zao heri njema za kushinda kombe hilo mwishoni mwa msimu.
Naweza sema the only thing yenye imeniboni vile tu iko na stripes za blue, lakini by the end of the season zitakuwa za red.
Yaani unajaribu kusema Arsenal wanachukua?
Eh, itaishi ikiisha tunaweza ichukua, nitafurahia sana. Nimeiona, alafu at the end of the season tuichukue, itakuwa tu fiti.
Itakuwa fiti. Naombea kila la heri Manchester mchukue.
Ah, shukran.
Haya. Kampuni ya mafuta ya Rubis kwa ushirikiano na wadhamini rasmi wa ligi hiyo Castrol ndio walifanikisha kuletwa kwa kombe hilo nchini Kenya. Wakenya watakaokuwa washindi kwenye shindano la kununua bidhaa za kampuni hizo watapata fursa ya kusafiri Uingereza kutazama mechi za ligi hiyo na kushinda zawadi mbalimbali. Nikiripotia runinga ya Look Up kutoka hapa maeneo ya Carnivore, mie ni Brian Mose.